Serikali imesimamisha kwa muda zoezi la kuhamisha zaidi ya wakazi 3,000 katika eneo la Kanana, eneo la Lungalunga, kaunti ya Kwale, kutoa nafasi kwa upanzi wa miwa ya kampuni ya kusaga sukari ya Kwale International Sugar Company maarufu KISCOL hadi pale mwafaka utakapopatikana ya namna wenyeji watakavyolipwa fidia kabla ya kuhamishwa. Hivi sasa tuungane naye mwanahabari wetu aliyeko Kwale, Nicky Gitonga, atufahamishe moja kwa moja yanayojiri kuhusiana na swala hili.
Haya, asante Nimrod ukiwa hapo studioni, na tu sitaki kuzungumza mengi. Ukitazama tu ni kwamba ni baadhi ya yale mashamba ambayo serikali ilikuwa imeanzisha zoezi la kuyasafisha tu kuweza kutoa nafasi kwa kampuni ya usagaji sukari KISCOL kuweza kufanya kilimo cha miwa, tukifahamu kwamba ni karibia ekari 4,000 ambazo serikali ya kitaifa ililenga kuipatia kampuni ya KISCOL ili kuweza kupanda miwa, lakini wenyeji wamekuwa wakilalama na kugasimeno ya kwamba basi hawajahusishwa kikamilifu katika zoezi zima la kuweza kuondolewa na pengine pamoja na kuweza kulipwa fidia kutokana na ule uharibifu ambao umeweza kufanywa. Na baadaye wakazi hawa pamoja wakishirikiana na mwakilishi wa kina mama katika kaunti hii Zulea Hassani waliweza kuwasilisha malalamishi yao kwa waziri wa kitaifa usalama wa ndani Fred Matiang'i, ambapo zoezi hili la kuharibu miti na kuweza kuvunja nyumba za wakazi limesimamishwa kwa muda hadi pale mwafaka utakapopatikana, tukifahamu kwamba mwaka 2008 rais wa pili ama ni rais wa tatu aliweza kuwapatia zile zinaitwa kwamba allotment letters ili wenyeji kuweza kupata hati miliki, lakini allotment letter hizo ama hizo barua za kuwafiki kwamba ndio wamiliki halisi wa mashamba haya ziliweza kufutiliwa mbali na serikali ya Jubilee. Sitaki kuzungumza mengi, wacha nizungumze na baadhi ya wakaazi alafu tuweze kuongea na Zulea Hassani ambaye ni mwakilishi wa kina mama katika kaunti hii, tueleze je, wakazi watalipwa ama watapewa hati miliki. Wangoi, kwa kifupi njoo hapa utueleze. Najua ni wiki 3 wakati mashamba yenu yameweza kuharibiwa, ni uharibifu gani umeweza kufanyiwa?
Kwa majina naitwa Esther Wangoi Bote.
Nitakushikia.
Mimi ni mmoja wa wale walioathiriwa hapa. Walikuja siku ya Alhamisi tarehe 4 wakasimamisha matinga yao pale kwetu wakaharibika.
Okay. Asante.
Kesho yake tarehe 5 wakaanza kubomoa barabara wakisema wanasafisha barabara. Sasa katika ile hali ya wananchi kuwa wamekuwa wakali na wanataka kuzuilia mali yetu isiharibiwe, unao wakatumia fujo, wakaja na hizo matinga zao zilikuwa zaidi ya matinga 4 na askari zaidi ya 50 wanazingira wananchi.
Kwa hivyo sasa umeharibiwa vitu vyako viliharibiwa.
Sasa mimi walianzana pale pale kwangu kwa sababu wananchi ndio walikuwa wamekaa, ndio walikuwa wako wengi, wakasema tumeweka mkutano. Sasa wakaanza kung'oa miti, wakaning'olea miembe, wakaning'olea minazi na vitu zingine hapo, lakini nyumba ikabaki imesimama. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali, sisi tunataka kulipwa mali yetu, kwa sababu hii Ramisi wanasema ni kwao.
Watakaje kwa hiyo?
Sisi hatukuanza leo, haya mashamba si ya leo wala jana. Ni hayo tu.
Haya, acha niongee wa pili. Wewe ndio yuko wapi? Kifupi fupi haraka. Haya, wewe nao una yapi ya kusema?
Kwa majina naitwa Wendo Omari. Mimi pia katika wale walioharibikiwa na mambo yao, yani katika mimi nitasema pia nimefanyiwa vitu vikubwa sana vibaya. Maanake mimi nimeangushiwa miembe, nimeangushiwa minazi, hata mikorosho na mpaka nyumba nyinginezo pia zimeangushwa. Kwa hiyo sasa hivi mimi naomba serikali, sisi jambo la kwanza tunataka yale mashamba yaliyovurugwa kwanza yarudishwe, yarekebishwe, matinga yarekebishwe yale mashamba yote yafanywe kama yalivyokuwa, na alafu wao wafanye fursa kwamba watatupandia minazi yetu, miembe yetu na mikorosho yetu, watumie ile njia watakayotumia, na alafu bado sisi hatutaki kuondoka, tunataka tubaki kwenye mashamba yetu.
Haya, asante. Wewe twaje mzee. Mama una yapi ya kusema?
Mimi kwa majina naitwa Zainabu Salimu Mwaravino.
Haya, tueleze mama, una shida gani?
Shida yangu mimi, matingatinga yalikuja kwangu yakanivurugia mawe yangu, matofali yangu niliyokuwa mwenyewe nimenunua nijenge. Baadaye wakaniangushia miti yangu yote. Kwa hiyo naomba serikali, kama ni haki, wanitendee haki na mimi wanilipe ile miti yangu, wairudishe vile vile ilivyokuwa, maana wamenichafulia shamba langu lote. Mpaka sasa hivi mama yangu ni mgonjwa na jukumu hilo wameniachia mimi.
Okay, asante. Kamanza naona amekimbia. Kamanza, unataka kulipwa ridhaa uame ama unataka ubaki hapa hapa?
Mimi nataka mbaki hapa hapa.
Tueleze.
Kwa sababu hapa huu mure wangu ambao kwa nimefikia, alikuja kina babu Angalia vile nilivyo mpaka kaja baba mpaka saa hii. Na nimeona matingatinga ikabomoa miti yangu yote mpaka pale ninapokuwa ni nketi kamba niko pangoni baba.
Asante. Wacha nizungumze na mwakilishi wa kina mama kaunti ya Kwale kifupi, Zulea Hassani, atueleze, je, sasa baada ya kupeleka malalamishi kwa afisi ya kitwaje Matiang'i pamoja na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, sasa pengine suluhu la kudumu liko wapi kwa wakazi?
Suluhu la kudumu ambao nataka kuomba ni kuwa wale ambao wanataka hawa wananchi wahamishwe, ambao wameanza zoezi hili wawaachilie kwa sababu wameteseka vya kutosha. Kwa sababu kuna njia nyingi, kuna njia za kwenda kotini na kadhalika, na njia za kusuluhisha ardhi ya pwani kama kawaida, yani kupitia zile ndugu land report na kadhalika. Lakini kuna ripoti hii ya kutoka Vidziani ambayo wale wananchi wa Vidziani kule Msambweni walikabiliwa na hii shida ya Kanana, na shida ni hiyo hiyo kampuni ya sukari. Na hii ripoti inasema kuwa waziri mkuu aliyekuwa waziri mkuu wa agriculture wa ukulima ambao sasa ni deputy president William Ruto alikataa wale watu wa Vidziani walipwe fidia kuondoka. Kwa hivyo kila masaa mimi mwenyewe hata kama mbunge nikienda kwenye ofisi za serikali hakuna, kuna giza kabisa. Nikizungumza na county commissioner na governor, watu wanasema ni huko juu ndo amri imetoka. Sasa kwa sababu ya ripoti hii sisi twaona ni kama pengine huenda ikawa Deputy President William Ruto. Kwa hivyo natumia hii nafasi hii kumwambia kwa heshima, tafadhali aache hawa wananchi wakae hivyo hivyo. Wamekubali kuwa outgrowers, nafikiri hawajakataa, wamesema wanataka kuishi, lakini wamekubali kuwa watapandiwa miwa pengine, lakini ardhi yao ibaki hivyo hivyo kama outgrowers. Kwa hivyo naomba watafute njia mbadala badala ya kupokonya watu ardhi zao.
Pengine Matiang'i alisemaje? Kwa sababu najua mlienda na wakazi wa Kanana, mliambiwa je, ni basi watakaa ama baadaye kutakuwa na mazungumzo?
Matiang'i alisema kutaundwa kamati na akaamrisha regional commissioner waunde kamati, na yeye pia atatuma watu kutoka ofisi yake waje waangalie hali halisi, nani ni kweli ni ya kampuni ardhi ama ni ya wananchi. Lakini sababu ya kuzungumza na deputy president ni kwa sababu nahofia kuwa nimesikia kuwa hiyo kampuni ya KISCOL itaenda kotini wapate oda waendelee na kuhamisha watu. Kwa hivyo ndo maana natafuta huyo mkubwa ambao anaamrisha hili jambo ili asitishe, achane na wananchi kabisa, waache wakae kwenye ardhi zao. Shukran.
Asante, asante. Umesikia kwamba tayari kwamba zoezi la kuondolewa wakazi wa Kanana limeweza kusita kwa muda kwa sababu waziri wa kitaifa usalama wa ndani Fred Matiang'i amesema kwamba kutabuniwa kamati ambayo itaangazia hizi changamoto za ardhi ama za umiliki wa ardhi katika eneo hili ili kuona kwamba basi wakazi wanapata haki yao, kampuni inapata haki yao, kusiweze kuwa na mtafaruku.